Mzee vakuchola ni nyundu huko mzee. Vakupicha ni nyundu huko.
Naitwa Wilson Nzenga, ni mchungaji wa kanisa la TAG, alafu pia ni mwenyekiti wa makanisa ya CPCT kata ya Iyula. Lakini katika kijiji cha Idunda pia tuna kituo cha wachungaji makanisa yasiyopungua 8. Tuliweza kuketi na kuangalia miundombinu ya barabara jinsi ilivyo changamoto kubwa. Tulipokaa wachungaji wakaona hili jambo tulipeleke kwa serikali ya kijiji. Sababu kubwa ni kuhusu kituo chetu cha afya ambacho serikali kuu imetujengea Iyula. Kile kituo kinatusaidia sana mpaka kulaza wagonjwa, mpaka kufanyia operation pale. Lakini sasa kutoka kijiji cha Idunda kwenda kituo hicho ni gharama kubwa sana kulingana na miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tukaona hasa wajawazito wanapata shida sana, na mtu akiugua ambaye anatakiwa asafirishwe kwa usafiri wa gari ni shida. Ndicho kilitupelekea tuchukue hatua za kuanza kulima barabara sisi wenyewe na watu ambao watakubali kutuunga mkono. Serikali tunaomba ituunge mkono kwa ajili hata kusembua barabara hii kutoka Iyula mpaka kijiji cha Idunda kwa greda, tunaweza tukashukuru sana.
Jina naitwa Raheli Nduka. Sasa huku nimeolewa. Shida tulionayo, shida ni nyingi. Tatizo la barabara hatuna, tatizo la umeme hatuna. Tuna tatizo baba, kwa kweli tunasemea ukweli. Huyo sijui anamuita diwani, sijui anamuita huyo nani mbunge, anakuja wakati wa kugombea tu, hawaonekani tena. Hata kwenye mikutano hawaweki mikutano, hawaweki nini, hawana mkakati wowote. Wanakuja kujitangaza tu, tutawasaidia, lakini hakuna linayotendeka. Tunaomba msaada kwenu, mtusaidie serikali.
Kwa majina naitwa mimi William Chisunka. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbazi, kijiji cha Idunda na kata ya Iyula. Katika kijiji hiki kimeahidiwa vitu vya kwamba miundombinu inaweza ikatengenezewa, lakini ahadi zao hazina mwafaka. Ahadi hazina mwafaka. Walisema watatengeneza mwezi wa tatu, ikaenda hewa hivyo hivyo. Wakasema itatengenezwa mwezi wa 4, imeenda hivyo hivyo. Na hivi ndivyo maana sisi na wananchi tukaona hawawezi, hatuwezi, yani miundombinu imekuwa mibaya. Watu tunashindwa kufika wapi zahanati, tukiwa na wagonjwa kufika kwenye kituo cha afya tunashindwa kwa sababu njia zimekuwa haziendi, hazipitiki. Kwa sababu hazipitiki, mara nyingine wamama wajawazito tunapotaka tuwapeleke kwenye kituo cha afya tunashindwa kuwafikisha kwa wakati mwafaka. Hiyo imekuwa shida, na ahadi za serikali zimekuwa haziendi vizuri. Na hivi leo tunavyoongea hatujui kitu gani kinachoendelea.
Okay. Karibu. Mimi kwa majina naitwa Charles Shonza, diwani wa kata ya Iyula, na naomba tu nitoe maelezo juu ya suala la changamoto ya barabara ambayo inatoka katika kijiji cha Iyula kupitia Ipyana kwenda Idunda na ni mpakani, yani mpaka kwenda mpakani mwa Mbeya vijijini. Barabara hii ina changamoto ya kutokarabatiwa kwa muda mrefu. Kwa mara ya mwisho kabisa ilikarabatiwa mwaka 2008 na mpaka sasa hiyo changamoto imekuwa ya kudumu. Lakini kama mheshimiwa diwani ambaye ni mwakilishi wa wananchi, nilishaifikisha hii changamoto kwa wahusika ambao ni TARURA, na wakanijibu kwamba wao wameshaingiza barabara hii kwenye mpango wa kuikarabati kwa msimu huu wa mwaka 2021, na ni kipande tu cha barabara, maana ile barabara ina kilomita 14 kutoka Iyula mpaka mpakani pale Nsoga. Lakini niliambiwa kuna matengenezo watafanya kwa vipindi. Kwa awamu ya kwanza watatengeneza kilomita 8 na baadaye watamalizia kilomita 6 zinazobaki. Kwa kulini na barabara inaanza kutengenezwa, ilikuwa wameshamtafuta mkandarasi, na kwa sababu angeshaanza mkandarasi au kwa kipindi cha miezi ya 3, Lakini kufuatana na hali ya hewa ya mvua kunyesha na kuharibu zaidi, tuliona sio busara kwamba ikatengenezwa kifuku na badala yake ataanza kwa kipindi hiki cha kuanzia Julai hii.
Mimi naitwa Naftali Chaula, ni mhandisi wa TARURA ngazi ya wilaya ya Mbozi. Kuhusiana hiyo barabara ya Iyula, Ipyana Idunda, ni barabara yenye urefu wa kilomita 14. Katika mpango wa matengenezo ya barabara hiyo, barabara imetengewa fedha na mkandarasi alikwisha kupatikana. Na katika usimamizi wetu mkandarasi tunatarajia ndani ya wiki hili ataanza kufanya kazi ya kuchonga hiyo barabara urefu wa kilomita 8. Kwa kuwa mvua zimetuathiri na sisi pia tupendi hizi kazi pia tukavuka nazo kwenda mwaka mwingine wa fedha, na kama nilivyomtaka pia kwamba jitahidi kukamilisha hizo kazi wakati tunatarajia kabla ya tarehe 30 hizi kazi zote zimeshakwisha.
Naitwa Zambi Mwakuka, ni mkandarasi wa kampuni ya Lumocons. Nilipewa kandarasi ya kufanya kazi ya ujenzi wa barabara pamoja na miundombinu ya kalavati kwenye hiyo barabara Iyula up to Idunda. Tulikwama kuendelea na kazi kutokana na mvua kuwa nyingi, na sasa tunategemea kuanza hii ya Iyula kuanzia wiki ijayo.